Basi tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Anayenena pamoja na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Tuko located pale Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Bwana akubariki. Tunaongea kuhusu habari ya kanuni ya kufanyika kuwa mtu mkubwa hapa duniani, na mojawapo ambayo inatusaidia zaidi katika hiyo kanuni ni hekima ya Mungu iwe ndani ya maisha yako. Ukiwa na hekima ya Bwana huwa inatuwezesha tuwe watu wakubwa hapa duniani, na hata Mungu mwenyewe huwa anatafuta watu wenye hekima ili afanye kazi pamoja na wao. Maana Mungu hatahesabiwa katika failure, hatahesabiwa katika watu wale ambayo wanaanguka. Mungu hawezi kubali kuhesabiwa akiwa upande wao. Kile ambacho huwa anafanya Mungu ni kutuimarisha sisi ambayo tunajaribu kurudi nyuma, ili tukaweza kumjua zaidi na tukapokea hekima ambayo itakayetuwezesha tufanyike kuwa watu wakuu hapa duniani. Hiyo ndio uzuri wa Mungu. Yeye sio failure, lakini kenye huwa anafanya ni kujaribu kurudi nyuma kutupokelea sisi ambaye tungali tunajaribu kurudi nyuma wakati anatazamia twende mbele katika maisha. Katika Zaburi 14 mstari wake wa pili mpaka mstari wake wa 5. Zaburi 14 mstari wake wa pili hadi mstari wake wa 5 inasema hivi: Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Atitoka mbinguni Mungu huwa anachungulia dunia, aone tu kama atapata mtu mwenye ana akili mzuri ya kumtafuta yeye. Maana mtu yule ambaye anajua kutafuta uso wa Bwana, yeye huwa anahesabiwa kuwa ana akili njema, na zile akili ndizo Mungu huwa anatumia kusababisha huyo mtu awe na ukuu katika maisha yake. Atitoka mbinguni Mungu anachungulia duniani, aone kama atakuona wewe, aone kama mimi ataniona nikiwa na akili iliyo na utimamu ndani yangu, na hasa akili ya kumtafuta Bwana. Maana hiyo ndiyo hekima ambaye wanadamu wengi wanaenda wakipotosha hapa duniani. Leo hii kumetokea mafundisho ya kila aina, mafundisho ya uongo, mafundisho ambayo hayana uhai. Na vile ambavyo ulimwengu unazidi kuwa na mafundisho mabaya na maovu, ndiposa ulimwengu unazidi kuwa na uharibifu mwingi. Ndiposa unaona ya kwamba dunia inazidi kuwa na uharibifu mwingi zaidi. Ni kwa sababu watu wengi wamepokea mafundisho ya upotovu. Watu wanapenda kudanganywa kuliko kuelezwa ukweli. Mungu anachungulia kutoka mbinguni, aone kama ataona Kimani, mtu mwenye akili ambaye anaweza akatafuta uso wake, na ili Mungu aweze kujitukuza kwa maisha yake. Tunaona ya kwamba Mungu ni mkuu, na yeye anatafuta watu ambaye anaweza akawasababisha wawe watu wakuu katika maisha siku hii ya leo. Na sijui kama mimi na wewe, kabla sijaruka hapo, sijui kama Mungu akikutazama anakuona na jinsia gani. Mungu anakuona aje? Wakati Mungu anakutazama wewe anakuona aje? Je, anaona mtu mwenye akili? Anaona mtu mwenye anamfahamu? Anaona mtu ambaye anaweza tembea na yeye? Mungu anakuona na njia gani? Laiti leo ungebadilisha nia mawazo yako, anzia kutafuta uso wa Bwana. Maana watu wote ambao wanatafuta uso wa Bwana, Mungu anawasababisha wawe watu wakubwa hapa duniani. Na hiyo ndio inasababisha hata taifa ambalo lina kumtumikia Mungu unakutaka linaanzia kuangamia. Kuna kujaa vitu ambavyo ni tufani zinabeba watu, kuna kuja mafuriko, watu wakiacha kumtumikia Bwana, watu wakiacha kumtumikia Mungu waanzie kutumikia miungu na waanzie kutumikia hekima zao wenyewe, huwa wanaangamia, huwa wanateseka, maisha yao huwa ni magumu. Unakuta kwamba mtu ako na pesa lakini pesa hazimsaidii. Unakuta kwamba kizazi kimeharibika, maana mafundisho yakibadilika yale ambayo ni ya maadili ya imani huwa yanaleta heri mbaya katika maisha ya wanadamu. Huwa inasababisha unakuta kwamba jamii nyingi ndio wako na utajiri wa kuonekana nje, lakini ni masikini wa moyo. Hivyo ndio Biblia huwa inasema, kama haumjui Mungu wewe ni masikini wa moyo. Unaweza kuwa wewe ni tajiri, uko na mali nyingi sana, lakini unahangaika, unateseka, unalia usiku kucha, watoto wako wanakutesa na wanakuhangaisha usiku kucha. Hiyo ni kumaanisha mali zako hazina value mbele za Bwana.
Mali zako sio kitu mbele za macho ya Mungu. Maana kama mali zako zingekuwa na value mbele ya macho ya Bwana, angekuwa amekutengenezea kizazi chako kupitia kwa zile mali. Mali ni nzuri sana, lakini mali ni nzuri tukiwa na Mungu. Mali ni nzuri tukitumikisha katika hekima ambazo zinatokana na Bwana. Na kwa sababu hiyo mstari wake wa 3 inasema wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Kwa hivyo kutenda mema huwa kunasababisha watu wawe na ukuu. Katika somo letu la kwanza tulijifundisha mtu yeyote ambaye anatamani kutenda mema, mambo mazuri katika maisha yake, Mungu huwa anamletea ukuu kwa maisha yake. Kutenda wema huwa kunasababisha Mungu akusababisha uwe mtu mkubwa. Na watu wengi ni wakubwa hapa duniani, lakini mbinguni ni masikini. Watu wengi ni wakubwa hapa duniani, lakini mbinguni ni watu fukara na ni masikini. Tafakari hilo. Wewe hapa duniani unaonekana aje na macho ya wanadamu? Na je, mbinguni watu huwa wanakujua aje? Juu mbinguni kuna watu ambaye leo hii tukifika mbinguni wataaibika tena sana, na wataaibishwa na mbingu. Lakini kuna wengine, na sijasema ya kwamba uombe kuwa masikini, kuna wengine ambaye ni wahitaji, lakini sio kama Lazaro. Ukitamani kuwa masikini utabaki kuwa masikini. Kuna wengine ambaye ni wahitaji, lakini mbinguni ni watu wakubwa. So tunatamani tuwe watu wakubwa pande zote mbili, niwe mkubwa hapa duniani na niwe mkubwa kule juu mbinguni. Na Biblia inasema toka mbinguni Mungu anachungulia wanadamu aone kama kuna wanadamu ambao wana akili ya kutafuta uso wake. Kwa hivyo ninaweza kuwa hapa duniani mtu mkubwa, na pia nikifika mbinguni nitakuwa na heshima zangu. Na kuna watu ambaye hapa duniani wana heshima, lakini hata mlango wa mbinguni hauwezi ukafunguliwa kwa sababu ya maisha yao. Ni lako kutafakari hiyo, ujue uko upande gani na ungetamani kuwa nini. Je, wote wafanyao maovu hawajui walao watu wangu kama walavyo mkate, hawamuiti Bwana? Hapo ndipo walipoingiwa na hofu nyingi, maana Mungu yupo pamoja na kizazi cha haki. Mungu wetu anakuwa na kizazi cha wenye haki, watu wale ambao wanajifunza kutenda mema, Mungu anatembea pamoja na wao. Mpendo wa siku hii ya leo, unaweza jifundisha kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ndio ni gharama. Kutembea na Mungu sio rahisi, lakini unaweza jifunza kutembea na Bwana. Maana hata kizazi, Biblia inasema ya kwamba watoto wetu na wajukuu na vitukuu ya watu ambaye walimcha Mungu, Mungu atatembea pamoja na wao. Na leo hii ndio nimekuambia unaweza kuwa tajiri lakini wewe ni masikini. Nimekutana matajiri wengi wanalia hata hawalali. Matajiri wengi huwa hawalali, watoto wao wanawasumbua usiku kucha, hawalali usingizi. Lakini hapa duniani ukiwatazama na mtazamio wa macho ya nje, unaweza admire maisha yao, unaweza tamani kuwa kama hawa, lakini usiku wanalala na mahangaiko, usiku wanalala na mateso. Lakini kizazi cha watu ambayo wanamtumikia Bwana, Biblia inasema ya kwamba watoto wao, watoto wa watoto wao, mpaka kizazi cha nne, hao watu. Na kumcha Mungu ni kusema nini? Unajua pia mali nazo huwa zinatia watu upofu. Kumcha Mungu, unaweza kuwa hata wewe ni mcha Mungu, lakini ulitiwa na mali zako zilikutia upofu, ukawacha kufundisha watoto wako maadili mazuri, ukaanzia kuegemea kwa mali, ukasahau kufundisha watoto wako kumpenda Mungu. Ndio umeokoka, lakini kizazi chako ukasahau kuwafundisha njia za Bwana. Ni kwa sababu ya ule utajiri. Sasa unaitaka watoto kama mi kadadi, hautaki mtoto aguzwe, hautaki mtoto aelekezwe. Hata ukisikia mwalimu ameadhibu mtoto wako, unakimbia shuleni unampiga transfer. Wewe mpige tu transfer, lakini miaka ijayo huyo mtoto atakuaibisha, atakuaibisha mbele ya watu wote. Atakuwa anafanya mambo ambayo ni ya kukuaibisha wewe. Ni kwa sababu ya kushindwa kupeleka watoto wako katika maadili ambayo ni maadili mazuri. Kuna mama moja mahali tulikuwa tunaishi katika kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa Majani Mingi. Huyo mama hakupenda watoto wake waulizwe, hakutaka. Hata angesikia kwamba vile ambavyo unajua wazazi wa zamani walikuwa wazazi wazuri sana. Wazazi wa zamani hata angekutana mtoto mwanafunzi na uniform kwa kijiji, angekuuliza kwa nini hauko shuleni, na akijua ya kwamba ni kutoroka anakuadhibu. Anarudi anaenda anaambia mama yako ya kwamba nilikutana na mtoto wako na nikamuadhibu. Lakini kizazi kenye tuko nayo saa hii, ndiposa unaona majanga ni mengi. So yule mama hakuwa anataka hata watoto wakiadhibiwa mtoto wake aadhibiwe.
Na watu walikuwa wanamulilia, wanamwambia mama fulani, siku moja utakuja kulia juu ya huyu mtoto. Anasema ninyi hamkuzaa huyu mtoto, niachieni. Mimi ndio nilisikia uchungu ya kuzaa huyu mtoto. Ule mama akaachilia wale watoto wake. Na wacha nikwambie, huyo mtoto wake ndiye amesababisha huyo mama leo ameishi akiwa mgonjwa, ana pressure, ana sukari. Baba yake alikufa kwa sababu ya stress ya huyo mtoto mwenye alikuwa anaambiwa na mama yake ati awachanwe na yeye, yeye ndiye anajua, yeye ndiye alizaa mtoto. Wazazi sisi ndio tunapoteza watoto wetu. Sisi ndio tunasababisha kizazi kiwe na laana. Sisi ndio tunasababisha watoto wakose hata baraka za Mungu. Na wengine tumeokoka, wengine tunaenda kanisani kila Jumapili, lakini tumeshindwa kuelekeza watoto wetu. Tumeachilia watoto wetu kwa sababu tuko na mali. Wao ndio huwa wanasema hata kwa nyumba. Mtoto hata akikuja hivi anakuta baba yake ana watch TV, anachukua remote, hata ulizi dadi kama anaona TV, anabadilisha hiyo TV. Na baba ananyamaza, anasema kama ni hivyo mtoto wangu umeona, tuone katuni basi, kwa sababu na saa zingine ni kipindi ya baba alikuwa anapenda kuona. So wanadamu ndio tumeleta laana duniani. Sisi ndio tumesababisha kizazi kikawa na uzito. Lakini Biblia imesema watoto wa wenye haki watatawala hata milele. Mungu atatembea na hao watoto. Mungu atatembea na kizazi chako. Fundisha watoto wako maadili mazuri. Onyesha watoto wako njia. Kama unampenda mtoto wako, muadhibu. Hivyo ndivyo Biblia inasema katika Hebrews. Hebu tusome Hebrews. Juu inaonekana hii imerudi kwa familia, hii imerudi kwa jamii. Waibrania 12 verse 6. Tusikie vile inasema. Waibrania 12 verse 6 inasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi. Huyu ni tabia ya Mungu. Wewe mzazi ambaye uko hapa siku hii ya leo, kama unampenda mtoto wako mrudi. Na kama haumpendi mtoto wako usimuguze. Kama haumpendi usimuguze. Lakini kama unapenda mtoto wako, Biblia inasema umurudi. Na hata Methali huwa inasema kiboko cha mtoto huwa akimvishi mtoto. Wengine wanasema ya kwamba ati nitapiga mtoto wangu niliyezaa aje? Sio kumpiga, ni kumwadhibu. Kuadhibu mtu sio kumpiga. Kupiga mtu ni kusema ya kwamba ni mtu mwenye haupendi, lakini kuadhibu mtoto ni kusema ya kwamba ni kumpea maadili mazuri. Biblia inasema hata Mungu mwenyewe ambaye tunamtumikia leo, yeye huwa anaturudi. Yeye huwa anaturudi. Mungu huwa anatuadhibu. Na Biblia inasema Mungu anaadhibu watoto ambaye anawapenda. Kwa sababu wewe kama unapenda mtoto wako, kama haumuadhibu, ninakuhakikishia leo haumpendi. We mama uko hapo, kama haumpendi. Juzi nimeenda nikakuta kesi ya familia fulani hapo, wakaniletea kesi. Hii kesi inaenda hivi. Mbaba alikuja akakuta mtoto anafanya mambo mabaya, akaadhibu mtoto. Naye mama akachukua kiboko akapiga baba kwa sababu ameadhibu mtoto. Na huyu mama anasema ya kwamba huyu yeye sio mwenye alizaa. Hebu imagine, huyo ndio baba mtoto. Na mama anasema hata mbele yangu anakuja ananiambia huyu hakuzaa huyu mtoto, mimi ndio nilimzaa. Nikamuuliza ya kwamba ndio wewe ndio ulimzaa, huyu baba yake ni nani? Ni huyu, lakini yeye hakumzaa. So unaona watu maadili imesababisha kizazi kimeharibika. Tumeharibu hata kizazi mpaka cha pili, cha tatu, cha nne. Na tusiporekebisha, Bible imesema nini katika Waibrania 12:6? Maana yeye ambaye Bwana ampenda, hebu sikia yale maneno Biblia inatumia. Yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Mungu huwa anatuadhibu kwa sababu tumemkubali. Yaani anaenda akiturekebisha kwa barabara, anaenda akiturejesha. Na uzuri wakati unaregesha mtu ni njia ya upendo. Haturejeshagi watu kwa sababu tunawachukia, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendee kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na baba yake? Biblia inauliza ni mwana yupi ambaye huwa arudiwi na baba yake ama mama yake? Basi kama mkiwa hamuna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mumekuwa wana haramu ninyi, wala sio wana halali. Kama hatuna kurudiwa ambaye ndiyo fungu la watu wote, Biblia inasema ya kwamba tumefanyika wana ambaye sio wana halali. Tunaweza tukaomba hekima. Tusome katika Proverb tukimalizia katika Methali 6 mstari wake ni wa 7. Proverb 2 verse 6 to 7. Methali 2 mstari wake wa 6 na wa 7 inasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Tumeona hekima ndio huwa inatuwezesha kuwa watu wakubwa hapa duniani. Hekima, ukiwa na hekima, utakuwa mtu mkubwa hapa duniani. Watu wengine ni kutindikiwa tu, tumetindikiwa, tumepungukiwa na hekima. Lakini Bible inasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoa maarifa na ufahamu. Mungu hutupea hekima, na tuliona katika Job ya kwamba pumzi ya Mungu imefichwa ndani ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Job 32 verse 6 to 9 ilisema ya kwamba pumzi ambayo imefichwa ndani yako na Mungu inakusaidia kuwa na hekima. Yaani ni ya kukusaidia utumie maneno ya maarifa ili Mungu naye aingilie kati katika maisha yako. Naye Bible inasema katika Methali 2 mstari wake wa 6, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Mungu anatupatia hekima, anatupatia maarifa na ufahamu. Hivyo ndio Biblia inasema, kinywani mwake hutoka hekima na maarifa. Kwa hivyo tunastahili tunamulilia Bwana. Kama wewe unampenda Mungu, muombe Mungu hekima na umuombe ufahamu. Muombe Mungu maarifa, atakupatia. Na hiyo ndio itakusababisha uwe mtu mkubwa. Na kuwa na hekima ya akiba ni kusema nini? Hiyo ni kusema utakuwa na akili nyingine zaidi ya watu wengine wote. Watu wale ambao wamebeba akiba ya hekima huwa ndio wanaleta suluhisho duniani. Unaweza kuwa katikati ya watu 20, kunaulizwa swali moja, watu wote wanaangaliana, lakini mtu yule ambaye Mungu ameficha hekima zaidi ya wale wengine ndani yake, yeye ndio huwa ana jawabu. Na wakati anapeana ile jawabu, anainuliwa zaidi ya watu wengine, anafanyika mkuu wa mtu mkuu. Na kwa sababu hiyo hekima husababisha watu kuonekana kuwa wana ukuu katika maisha yao. Na hiyo ni ombi ambayo inastahili kuwa ya kila Mkristo. Mungu nipe hekima, unipe ufahamu, Mungu nisaidie, ninahitaji kuwa na maarifa ndani ya maisha yangu. Sihitaji kuwa Mkristo tu wa kawaida, sihitaji tu kuwa mwanadamu wa kawaida, sihitaji tu kuwa mtu wa kawaida. Ninahitaji Bwana unipe hekima, unipe ufahamu, unipe maarifa. Hizo ni vitu ambazo ukiomba Mungu ana uwezo wa kukupatia. Mstari wa 7 inasema huwawekea wanyovu akiba ya hekima kamili. So tumeona ya kwamba kumcha Bwana huwa kunatuongezea hekima. Na kwa sababu hiyo wakati tunapomcha Mungu kuna akiba huwa amehifadhi kwa sababu ya watu ambayo watatafuta uso wake. Yaani ukianzia tu kumcha Mungu anakuongezea hekima ambayo itakuwezesha sasa hautaonekana vile watu walikuwa nakuona. Na wokovu sio ujinga, wacha niwaambie, wokovu sio ujinga. Wakati umeokoka, Bible imesema ya kwamba huwaekea wanyovu wa akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendae katika ukamilifu. Wakati umeokoka, Mungu anakuwaga ametuhifadhia vitu. Wakati umeokoka anakupatia, na mojawapo ni hekima, anakupatia hekima. So wewe kama umeokoka na hauna hekima, ni lazima umuende umulilie Bwana, umuulize Mungu, nimeokoka na kuna akiba ya watu. Hizi ni hazina ambazo Mungu amekuwa amewekea wale wanyovu wa mioyo. Na wanyovu wa mioyo, unyovu wa moyo ni kumaanisha nini? Unyovu wa moyo ni kusema ya kwamba huyo mtu ana moyo safi, hata neno la Mungu linapoanguka halina unafiki ndani yake. Huyo ndio mnyovu wa moyo. Unajua kuna watu wengi wameokoka na ni wanafiki. Kuna watu wengi wanamjua Mungu lakini wana mioyo ambayo sio ya kiungu. Hujawahi kutana na mtu ambaye ameokoka mpaka unauliza, ai, huyo mtu mmesema ameokoka, ai, ana roho chafu. Hata vile ambavyo amejibu watu sio kama mtu mwenye anamjua Mungu. Ndio anasema ameokoka, lakini hana unyovu wa moyo, moyo wake sio msafi. Na Mungu amewekea akiba ya hekima watu ambao wana moyo safi ndani yake, watu ambao wana moyo safi ndani yao, hao ndio Mungu amewekea hiyo akiba ya hekima. Na ni vizuri wapendwa, wakati tunapomulilia Bwana tunamwambia Mungu atuumbie mioyo safi, atuumbie mioyo ya nyama, mioyo ambayo haibebi mambo, mioyo ambayo haibebanishi mizigo, mioyo ambayo haichukii wanadamu. Na Biblia inasema ni hatari sana wewe kama Mkristo kuchukia watu ambayo wamefanywa na Mungu. Yaani wewe unajifanya wewe ni mzuri kuliko Mungu, unachukia wale ambaye Mungu amewafanya ni wake, hata kama ni wadhaifu, ni wa Mungu. Usiwachukie. Kile ambacho unaweza fanya ni wewe kuomba hekima ya kukaa hata na wanadamu. Na hata Wakristo wengine, nimekutana na Wakristo ambaye hawapendi kuchangamana na watu, lakini unamkuta hapo akililia Bwana, anamwambia Bwana, ninaomba unibariki. Nani anakuambia Mungu atatoka mbinguni akuje afanyike kuwa baraka kwako? Mungu hatatoka mbinguni. Kile Mungu anafanya, anasema tutafute kuwa na amani na watu wote kwa bidii.
Na huo utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa naye. Kwa nini tutafute amani na watu? Maana Mungu huwa anatumia wanadamu. Hawa wanadamu ambao unawachukia ndio Mungu anatumia kuja kuinua maisha ya wanadamu. Na hiyo ni kukosa hekima. Ukikosa hekima utaenda kwa barabara ya upotovu. Utakuwa unasema mimi sipendi watu, napenda kujikalisha. Wewe ujikalishe tu na uendelee na maombi yako ya ujinga ya kusema unagojea Mungu. Hakuna mahali unagojea Mungu. Kaa na watu vizuri, tafuta amani na wanadamu. Mungu, ukiomba Mungu atatumia hawa wanadamu kuja kukuinua, kuja kubadilisha historia yako, kuja kubadilisha hatima yako. Mungu atatumia wanadamu. Kwa sababu hiyo tunaona hekima. Hayo ni mambo ambayo yanahitaji hekima, kujua kwamba ninahitaji wanadamu licha ya kwamba wengine ni waovu. Hata wakiwa waovu nitafute amani na watu wote, maana sijui ni nani Mungu atatumia ili maisha yangu yaje yabadilike siku ya kesho. Sijui ni nani Mungu atatumia ndio anga yangu siku ya leo ibadilike. Kwa hivyo inakupasa mpendwa, siku ya leo tafuta hekima ya kumjua Mungu. Kumjua Mungu sio kusema Yesu ni Bwana. Hapana, zama zaidi ya hiyo. Zama zaidi ya kusema ya kwamba mimi ni wa dini fulani. Zama zaidi ya kusema naitanishwa na Apostle Hosea Kimani Wambogo. Tafuta Mungu kwa hekima. Na wewe wacha nikwambie, kulingana na neno la Bwana, Mungu atafuata hata kizazi chako, atawasababisha wawe watu wakubwa hapa duniani. Hamutapungukiwa na lolote wapendwa. Hekima ya Bwana imebeba utajiri wa Mungu. Hekima ya Mungu imebeba resources zote ambazo tunahitaji hapa duniani. Tamani kuwa na hekima, tamani kuwa na maarifa, tamani kuwa na ufahamu. Na Biblia imesema katika Methali 2 mstari wake wa 6 na 7 ya kwamba Mungu anawaekea wanyovu wa akili ama wanyovu wa moyo, amewekea akiba ya hekima ambayo huwa anatupatia. Nataka kutangaza hii katika jina la Yesu. Mpendwa wangu ambaye unanitazama siku hii ya leo, hata wewe ninakuombea uwe na hiyo hekima. Itakusababisha uwe mtu mkubwa, itakusababisha ujue kutembea na wanadamu duniani, itakusababisha ujue kukaa na watu wazuri na wale waovu. Ni kwa sababu Mungu anatumia wanadamu ili kuja kukutana na maisha ya wanadamu hapa duniani. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Na wakati ninapoenda kukuombea, ninaamini ya kwamba anga yako inaenda kubadilika katika jina takatifu la Yesu. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninaombea msikilizaji wangu siku hii ya leo. Tazama Bwana, tunahitaji hekima, tunahitaji ufahamu. Ninamwombea hiyo hekima na ufahamu Bwana, maarifa ikaanguka juu ya huyo mtazamaji wangu. Wacha Baba kutofahamu kuondoke, wacha awe na hekima itakayemsaidia kufanyika kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Hekima itakayemsaidia yeye na kizazi chake cha kwanza mpaka cha nne watapitia katika baraka ya ukuu hapa duniani. Mungu wangu na Baba yangu, ukifanya vile, sifa zote na utukufu ni zako. Asante Yesu mwana wa Mungu, maana umeinua maisha ya mwanadamu siku hii ya leo, na ni kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na tunakushukuru. Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima, basi kama uko hapo na hujamkubali Kristo, nataka urudie haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase, ninakataa shetani, mimi ni wa Yesu. Kutoka hapo tafuta kanisa nzuri la kiroho mahali utakapoenda kulishwa na neno la Bwana. Na kama uko karibu na mji wetu wa Nakuru, tunakukaribisha Home Center. Bwana akubariki sana. Hadi kipindi hicho kingine, mimi wako Apostle Hosea Kimani Wambogo nasema shalom, shalom, shalom. Amen.